Na kwingineko ni kwamba mtu mmoja amefariki huku watu watano na familia moja wakilazwa baada ya kula muhogo unaoaminika kuwa na sumu eneo la Nyamira Kaskazini. Kwa mujibu wa familia, mtoto huyo wa miaka 7 na familia yake akiwemo mama na nduguze wanne walikula muhogo huo Jumamosi saa 7 kabla kuanza kuhisi maumivu usiku huo na kupelekwa hospitalini. Mvulana huyo aliaga kabla ya kufikishwa hospitali ya rufaa ya Nyamira kwa matibabu. Wasimamizi wa hospitali hii wakisema kuwa Naomi Kerubo na wanawe wanne waliathirika na muhogo huo uliokuwa na sumu.
Huyu muhogo alienda kibarua akapewa na huyu mwenye alimpea kazi huyu muhogo. Huyu mama akakuja akaanza kupika, wakakula watoto lunch. Wakaendelea tu vizuri, wakafika masaa ya saa 5 watoto wakaanza kucomplain. Yaani wakisikia kizunguzungu na kugonjeka hivi na kuna nguvu, inaisha nguvu kabisa.
One child succumbed on arrival. The other one was critically ill, was admitted to our ICU. The other ones, we managed to stabilize them and discharge them home. The kids were brought in with history of having consumed cassava that lunchtime. So in the evening, they started experiencing severe abdominal pains, vomiting, dizziness, difficulty in breathing, and the other one was brought in with a history of loss of consciousness.